Sifa za salamu. Hujambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, karibu, na ikiwa wewe ni mwenyeji, asante sana kwa kurudi. Huku ni nyumbani kwa Waswahili na wapenzi wa Kiswahili, lugha ashirafu kabisa. Haya basi, mpenzi mtazamaji, leo tunataka tuangalie sifa za salamu. Katika jamii ya Waswahili na Waafrika kwa jumla, ni jambo la kawaida kusalimiana kwa mkuana ili kujuliana tu hali na kuna sifa ambazo zinajitokeza katika salamu hizi. Moja, kuna majibizano. Mmoja mhusika wa kwanza atauliza swali, mwingine anajibu. Kwa mfano utasema hujambo, aseme sijambo. Ikiwa ni wengi, utasema hamjambo, watakujibu hatujambo. Ikiwa wanajambo, basi pia watakwambia wanajambo, labda Yesu yuaja. Hata kwa lugha ya Kisii, Ekegusii, tunaweza kuuliza kwa mfano naki more, alafu waseme mbuya tore, we are good. So sifa ya pili ni kwamba inategemea umri wa wahusika. Umri wa wahusika ni muhimu katika salamu kwa sababu unapata kwamba katika jamii nyingi ilikuwa ni mdogo kumwamkua mkubwa. Hivyo watasema shikamoo, we greet you with respect. Alafu wanasema we greet you, we accept the greetings with respect too. So ndiposa utasikia shikamoo, marahaba, shikamoo babu, marahaba mwanangu, au mjukuu na kadhalika. Hivyo hilo lilikuwa ni jambo la muhimu. Jambo la tatu, salamu hutegemea wakati. Si salamu zote ambazo zinaweza kutumika nyakati zote. Kuna zingine za asubuhi, zingine za mchana, zingine za jioni. Kwa mfano, huwezi kumuuliza mtu umeshindaje na ndio ameamka tu. Labda umuulize sabalheri, ajibu aheri. Ikiwa ni masaa ya jioni, utamuuliza masalheri, bado atajibu aheri. Wanipata? Ndiposa unapata hata lugha yetu ya Ekegusii tutasema bwakire, that is morning greetings, good morning. Yeah. Alafu aseme bwakire buya. Ikifika jioni itakuwa bwairire, eh? Has it dawned? Has it dusked? Yeah. Alafu aseme bwairire buya. If it gets dark, we will use bwamisire. Aseme bwamisire buya. You understand? Yeah. So sifa ya nne na hutegemea muktadha. Si salamu zote ambazo zinafaa kutumikwa tu ukipachika pachika kila mahali. Kwa mfano ikiwa mtu amefiwa, tutarajie kwamba utaanza sifu Mungu. Itakuwa utatumia labda buriani, buriani dawa, makiwa tunayo, pole, aseme meshapoa na kadhalika na kadhalika. Hivyo kimsingi hayo ndiyo mambo ya kuzingatia wakati wa kusalimiana. Usije ukapachika pachika, unamwambia mtu tuseme alamsiki na ni wakati wa asubuhi. Alamsiki ni wakati wa jioni. Jambo lingine lilikuwa salamu huambatana na viashiria au tuseme viziada lugha. Kwa mfano mtu unataka kumwambia kwa heri, utamwambia kwa heri ya kuonana, utatumia mkono, hujambo, au wamsalimia. Hivyo kuna matumizi ya viziada lugha wakati mwingi. Sawa sawa. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo. Zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video ili tuweze kujifunza mengi kwa pamoja. Kwaheri, asante. Mwah.